Kama Mamlaka ya Mapato Tanzania, kwa muda wa wiki mbili kuanzia tarehe 16 hadi tarehe 28, tuna kampeni ya huduma na elimu kwa mlipa kodi hapa Kariakoo. Na kampeni hii ina jina la kampeni ya mlango kwa mlango, elimu mlango kwa mlango. Tunatoka duka moja hadi duka lingine. Lengo letu ni kuelimisha, kuwasikiliza walipa kodi, lakini pia kuwahudumia. Tunachotaka ni kwamba mlipa kodi aweze kulipa kodi zake kwa njia ya kistaarabu, afate sheria, taratibu zinazotakiwa, lakini awe anazielewa. Na tunatambua kutokana na changamoto kwamba wafanyabiashara wanakuwa maeneo yao ya biashara, wakati mwingine tukiitisha semina wanaweza wasipate muda wa kuja. Njia nzuri ni kuwafuata katika biashara zao, lakini katika kufuata biashara zao tunapoelimisha pia tunaweza kujua uhalisia wa biashara zao, kwa sababu kilio kikubwa kwa wafanyabiashara ni kwamba tunapowakadiria tuweze kutambua uhalisia wa biashara zao. Ndio maana leo tuko hapa Kariakoo na tutaendelea kuwepo kwa wiki mbili katika zoezi hili la uelimishaji kwa lengo ya kuhakikisha kwamba kila mfanyabiashara anatekeleza wajibu wake inavyotakiwa, lakini na sisi tunapata maoni yao kwa ajili ya kuyafanyia kazi ili waweze kufanya biashara zao kwa njia salama ya amani, ili hatimaye wote tuweze kujenga nchi yetu bila kusukumana wala mikwaruzano. Sasa Kariakoo wakielewa vizuri, maana yake ni kwamba na wafanyabiashara wengine mikoani na hata wateja wataweza kuelimika vizuri kufanya shughuli zao kwa urahisi zaidi. Lakini pia tutambue kwamba Kariakoo ni mahala ambapo kuna biashara nyingi za kila aina. Na vile vile kumekuwa na changamoto za hapa na pale, labda kumekuwa na pia vishoka na matapeli wanaowalaghai wafanyabiashara. Kwa unapokuwepo hapa pia tunawaelimisha wawe macho kutokana na baadhi ya watu ambao wanaweza kutumia jina la TRA vibaya na wakawalaghai isivyo halali. Lakini pia ni moja ya kazi ambayo tunaifanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunajenga utamaduni wa utoaji wa huduma bora kwa wananchi wetu, hasa wafanyabiashara, na kupunguza kero ambazo zinafanya labda wachelewe kulipa biashara au waone ugumu kulipa biashara. Lakini kwa vyote ni kuondoa hofu. Zamani ilikuwa tukija maeneo kama haya biashara zingefungwa, lakini sasa hivi biashara ziko wazi, zinaendelea kufanya kazi, wanaenda kuuza kama unavyoona hapa. Tunataka kujenga utamaduni wa ushirika na ukaribu na wafanyabiashara, iwe ni kitu cha kudumu. Mfanyabiashara ajisikie huru kuja kwetu, na sisi tujisikie huru kuja kwake, na asiwe na hofu yoyote.
Cheo kizuri cha kuweza kufanya si wananchi ila wafanyabiashara kwa ujumla kuwa karibu zaidi na serikali yetu na kuchangia mapato yetu kazi.
Unawaambia nini wafanyabiashara?
Wafanyabiashara wote nawaambia kwamba tushirikiane na TRA, tufanye kazi kwa pamoja ili tuende mbele.